Maajabu ya Mapenzi sehemu ya 4. Katika sehemu ya 3 tuliishia pale ambapo Chris pamoja na binamu yake Mariana walikuwa wanaendelea kujadili mada kuhusiana na Helen, ambapo Chris aliweza kukiri kwamba ametokea kumpenda sana Helen na Mariana alibaki akicheka tu. Ndipo Chris alimwambia usicheke, niambie kama kweli msichana Helen ananifaa ama la. Nini kiliendelea? Hii ni sehemu ya 4 ya simulizi yetu nzuri Maajabu ya Mapenzi. Mtunzi wa simulizi hii ni Hansi Masrin na msimuliaji wako ni mimi Director ON, wote kutoka hapa Simulizi Mix. Simulizi hii na nyingine zote unaweza kuzipata kupitia YouTube channel yetu ya Simulizi Mix. Kama bado hujasubscribe, fanya hivyo sasa ili uwe wa kwanza kupata simulizi nzuri kutoka hapa Simulizi Mix. Usisahau kutufollow Instagram @SimuliziMix. Usicheke, inabidi niambie kama Helen anafaa kuwa nami au la. Mariana akazungumza baada ya kushusha pumzi kwa nguvu kutokea nje ya pua zake. Kweli Helen ni mwanamke, tena ni mwanamke haswa. Kama ukibahatika kumuoa basi mtakuwa mmechaguana, maana wote ni wastaarabu. Tangu tunasoma mimi na Helen tulikuwa ni mabinti fulani hivi ambao mapenzi kwetu ilikuwa ni option ya kuchagua, ambapo mara zote tulichagua kuyaacha. So she is so loyal, cute with brain. Na kupongeza pamoja na moyo wako kumpenda Helen. Ila kwa kuwa binadamu tunakubadilika, basi ni kushauri uanze kuanza mahusiano naye kwa muda ili umsome kabla ya ndoa. Mariana alizungumza akimtazama Chris. Safari hii alizungumza akiweka umakini fulani hivi. Chris aliendelea kukanyaga mafuta kutafuta mtaa wa nyumbani kwao. Chris na Mariana ni watoto wa mjomba na shangazi. Mama yake Mariana na baba yake Chris ni ndugu wa baba mmoja na mama mmoja. Mama yake na Mariana aliolewa Mwanza na baba yake Mariana, ambapo walianza kuishi huko mpaka sasa. Lakini baba yake na Chris hakutoka katika jiji la Dar es Salaam ambapo ndipo asili yake ilipo. Aliendeleza maisha yake Dar kwa kupata elimu zake zote katika jiji hilo. Hata kazi alifanikiwa kuajiriwa Dar katika kampuni fulani vya uzalishaji wa samani kabla ya kufungua ya kwake hapo baadaye. Ushauri wa kuanzisha kampuni yake mwenyewe aliupata kutokea kwa mkewe wa sasa ambaye wakati huo alikuwa ni mchumba wake. Alimuoa na ndipo alifanikiwa kuzaa naye Chris na kuwa mtoto wao wa pekee. Mariana ambaye alikuwa mkubwa wa miaka michache zaidi ya Chris, mzee huyo akamwomba shemeji yake na dada yake amchukue ili aishi naye Dar es Salaam kwa kile alichokiamini Chris atapata kucheza naye kutokana na kuwa peke yake. Hakukuwa na pingamizi, hivyo Mariana akaishi hapo hadi kufanikiwa kumaliza elimu yake na kupata ajira. Kwa hiyo Chris na Mariana walizoeana sana. Upande wa Salha, kila mara simu mwanadada Salha iliyokuwepo katikati ya mapaja yake iliyokuwa ikiita na kutokea jina Mr. Zedi, alikuwa akibonyeza kitufe cha kuzima na kuwashia simu, mwanga ulikuwa ukijizima. Mbele yake kulikuwa na meza iliyojaa vyakula vitamu vilivyopendezwa na nafsi yake. Ilikuwa ni ndani ya mgahawa wenye hadhi ya nyota 5. Baby, mbona upo busy sana na simu yako? Alipokea swali hilo kutoka kwa mwanaume aliyeketi kwenye kiti cha mbele ya meza hiyo iliyojaa vyakula vingi. Salha akabofya kitufe cha kuzimia simu hiyo kwa nguvu na hatimaye ikazima kabisa. Akaiweka kwenye mkoba wake uliopo mezani hapo. Sorry baby, akazungumza akiachia tabasamu, tabasamu lililompumbaza mwanaume yule aliyekuwapo naye. Wakaendelea kula. Jimmy akaita. Yes darling. Mwanaume yule aliyekuwa akishambulia kitoweo cha kuku wa kienyeji akaitika huku akimtazama Salha kwa jicho legevu la mahaba. Hivi unafahamu kama nakupenda? Swali gani labda unaniuliza? Nataka tunijue tu kama unafahamu au la. Ya, nafahamu. Salha akachukua tishu na kufutafuta kinywa chake. Je, na unanipenda kama ninavyokupenda mimi? Jimmy akaachia tabasamu. Ya, nakupenda. Si ndio maana nipo hapa usiku wa leo. Na nikaamua kuwa na wewe muda huu. Nakupenda sana Saliha wangu. Ya, nakupenda. Na ndio maana japo ni usiku lakini nimeamua kuwa na wewe muda huu. Jimmy alizungumza huku akitaka kuchanganya jina la mwanamke huyo anayeongea naye, lakini akawahi haraka kurekebisha bila kushtukiwa na Salha. Salha akaachia tabasamu.
Lakini nataka nikuambie na nakuomba ukubali. Kitu gani hicho? Wakati maongezi yao yakiendelea, kuna mwanaume mmoja aliyevalia mavazi meusi huku kichwani akiwa na mzura mweusi alifika na kuketi jirani yao. Taratibu mwanaume yule akaichukua simu yake na kuiweka mezani alipokuwa ameketi. Akategesha video rekoda kwa siri na kuimulika kule walipo Jimmy pamoja na Saliha. Akaendelea na habari zake kujipatia chakula alichoagiza. Nahitaji tuondoke tukaishi nje ya nchi, Saliha alizungumza akimtazama Jimmy usoni. Pardon? Kivipi yani? Well, sitaki tuishi Tanzania, maana naamini sio sehemu salama kwa penzi letu. Kwa hiyo utakaponiambia upo tayari basi kesho tutaanza mchakato wa kutafuta passport. Kwa hiyo utakaponiambia upo tayari basi kesho tutaanza mchakato wa kutafutia passport. By next week tuwe tayari nchi tutakayoichagua. Jimmy akachekesha kimshangao akitazamisha uso wake pale mezani huku akichukua kipande cha nyama ya kuku na kuingiza kinywani mwake. Akararua kwa meno yake kisha kiasi kilichobaki akakirudisha mezani. Akaanza ukizungusha ndani ya kinywa chake ukitafuna. Unajua nini Salha? Alizungumza huku akiendelea kutafuna kipande sambamba na kumeza vipande vilivyopatikana baada ya kutafuna kipande kile. Salha alibaki akimtazama Jimmy kwa umakini huku muda wote akiwa mwenye tabasamu. Akaendelea. Kwenda kuishi nje ya nchi naweza kusema sio tatizo, au naweza sema ni tatizo pia. Majibu halisi yanategemea namna gani tumejiandaa na safari yako. Kwenda kuishi nje ya nchi naweza nikasema sio tatizo, na naweza kusema ni tatizo pia. Majibu halisi yanategemea namna gani tumejiandaa kwenda kuishi huko nchi ya ugenini. Yaani tutaishije? Jimmy akazungumza bila hata kuuliza sababu ya maamuzi hayo ya mrembo huyo. Come on Jimmy, mimi ndo niliandaa hiyo safari na ninajua nini cha kufanya. Kuhusu sijui tutafikia wapi, tutaishije, nadhani sio muhimu kuliko kukubali kwako. Usiogope chochote kuhusu maisha yetu huko, nimeshajiandaa vya kutosha. Oh, okay. Mimi nitasema nini zaidi ya kukubali mtoto mzuri kama wewe. Ila ningependa tu kujua vipi kuhusu kusoma kwetu. Jimmy, Saliha akaita kwa madoido fulani hivi. Jimmy akamtazama usoni. Kwani unasoma ili iweje? Ili nipate kazi niwe na maisha mazuri. Kwaje pale mtu anapokuhakikishia maisha hayo mazuri kabla hata hujapata degree yako? Jimmy akabaki akicheka, hakutegemea swali hilo. Salha akaendelea. Maana kwa dunia jinsi ilivyo sasa unaweza ukapata degree lakini kazi usipate. Kwa hiyo mimi naona ukihakikishiwa maisha mazuri kabla ya degree ni maamuzi sahihi kuyafuata. Unataka useme utanipa hayo maisha? Kivipi? Salha akaachia tabasamu. Wakati maongezi yake yakiendelea, jamaa aliyekuwa pembeni na simu yake ndogo ya batani ikaita. Alipotazama kwenye kioo cha simu hiyo Wakati maongezi yanaendelea, yule jamaa pale pembeni simu yake ndogo ya batani ikaita. Alipotazama kwa kioo cha simu hiyo alikutana na namba za Alipotazama kwenye kioo cha simu hiyo alikutana na namba iliyoseviwa boss kubwa. Akaipokea. Vipi, umefanikiwa kujua mke wangu alipo? Sauti kupitia simu yake ikapenya kwenye masikio lake la kushoto. Sauti kupitia simu yake ikapenya kwenye sikio lake la kushoto. Ndiyo boss, tena nipo hatua chache kutokea alipo. Mwanaume huyo alizungumza kwa sauti ya chini. Yupo wapi? Yupo salama? Ndiyo, yupo salama kabisa. Tena yupo na mwanaume hapa ndani ya hoteli ya kifahari katikati ya jiji. Unasema nini? Ni mke wangu mimi au umemfananisha? Kwani mke wako mimi simfahamu? Jamaa yupo naye tangu mchana na nadhani kashakula mzigo. Tatizo lako wewe uniamini. Sijui najua mkeo anamtaka. Hebu sikia. Chukua chupi. Picha, afu nisaidie sasa hivi sawa? Sauti ile kupitia simu ilizungumza ikionyesha kupagawa fulani hivi. Sawa, na kutumia tena video. Uone jamaa alivyo romantic na anavyojua kucheza na mashavu ya mkeo. Hebu tuma hiyo video. Mkambo yupo hapo? Mkambo sijamuona. Simu ikakata. Jamaa akaachia tabasamu. Lazima nihakikishe nakula mzigo leo, alijisemea mwanaume yule akiweka simu yake mfukoni. Lazima nihakikishe nakula mzigo leo, alijisemea mwanaume yule huku akiweka simu yake mfukoni. Jimmy, hujui tu jinsi gani ninavyotamani uwe mume wangu, tena mume wangu wa ndoa. Na kuhakikishia jambo zuri huko tukifanikiwa kufika. Niambie tu kama umekubali au vipi. Jimmy akatikisa kichwa kukubali. Saliha alionekana kufurahi zaidi baada ya majibu yale ya Jimmy. Akasimama, akamshika Jimmy na kumsimamisha. Wakasimama wote. Jimmy akapitisha mikono yake kiunoni mwa Saliha huku mikono ya Saliha akiishikisha kwenye mashavu ya Jimmy.
Wakakutanisha vinywa vyao na kupeana kisi, wakaachiana. Jimmy, nakupenda sana. Sitaki nikukose Jimmy wangu. Saliha akazungumza kwa hisia kwa kumkumbatia Jimmy kwa nguvu. Simu ya Jimmy iliyoweka vibration tupu ilianza kutekenya katika mfuko wa Jimmy kipindi hicho mtoto mzuri akiwa katika mwili wake. Ilikuwa ikiita. Alijua wazi inaweza kuwa ni mmoja wa wapenzi wake, akaipuuzia. Mtetemesho ule aliweza kuuhisi hata Saliha aliye karibu kabisa na mwili wa Jimmy. Akajigandua. Baby, mbona hupokei simu? Simu ikakata. Ah, wasumbufu tu hawa. Usijali, nikiwa na sipendi kutumia simu. Akazungumza akimkumbatia Saliha wake. Saliha aliridhishwa na jibu hilo. Wakaachiana. Sawa baby, twende tukalale. Unataka tukalale kwenye hoteli gani? Saliha akamwachia swali hilo Jimmy akimtazama usoni. Ah, hiyo tunaipenda wewe. Okay, basi tuondoke. Wakachukua vitu vyao muhimu na kuzianza safari kuelekea sehemu ya kulala. Yule mwanaume naye akasimama na kuanza kuwafuata kwa nyuma. Ndani ya mgahawa huo huo, mzee wa kazi Mukamboze Mamba naye alikuwepo kwenye moja ya sehemu ya giza kwa mbali akiwachora Jimmy na mpenzi wake Saliha. Akachukua simu yake na kuzitafuta namba fulani kisha akazipiga. Baada ya muda mrefu wa kuita ikapokelewa. Ndiyo boss, nimewaona. Ni kweli yupo na mwanaume tena kimuonekano huyo mdogo kushinda umri wetu mkuu. Sawa, sitomwacha hai. Kivipi mkuu? Ni muue na mkeo? Lakini ni mkeo yule. Okay sawa, nitafanya hivyo. Akakata simu baada ya kupewa maagizo yatakayosaidia kazi yake. Akabaki ameganda akitafakari. Akajinyanyua. Akakiweka sawa kifaa chake alichokivaa mkononi. Akausogeza mkono wake usawa na macho yake. Kile kifaa kikatoa ishara ya watu wale wanapoelekea. Kile kifaa kiliweza kumpa taarifa za Saliha baada ya kudumbukiza kifaa kingine katika mkoba wa Saliha pasipo Saliha mwenyewe kugundua lolote. Akaanza kuzipiga hatua kufuata kile kifaa kilipokuwa kimwelekeza. Alifika mpaka kwenye jengo lililomwelekeza kifaa chake kuwa anawatafuta wamo ndani. Akaangaza angaza pembeni na kuangalia usalama. Alimuona askari akiwa getini. Akazunguka kwa nyuma akitafuta usawa wa chumba alichomo Saliha na Jimmy kupitia kifaa chake alichokivaa mkononi. Hakutaka kupita njia ya kawaida kwani hakutaka kujulikana. Akatafuta njia za panya huku akitoa ya fulani hivyo akijasusi wezeshao watu kupita sehemu zisizopitika. Akaurusha kwa juu. Ukanasa kwenye moja ya gorofa. Akaanza kukwea kufuata uelekeo wa kamba ile baada ya kuhakikisha imeshikilia kisawasawa. Muda mchache baadaye alikuwa juu. Akiwa bado yupo kwenye kamba ile, akaangalia kifaa chake na kugundua yupo sehemu sahihi. Akarukia dirishani na kusimama. Akachungulia ndani. Macho yake yaliweza kutoa ndani na kugundua aliyomo ndani humo. Akaweka sawa silaha yake. Akachukua kiwambo cha kuzuia sauti ya risasi. Akachomeka kwa mbele. Akakielekezea ndani mule alipomwona mwanaume akiparamia mwili wa mwanamke, yaani shemeji yake Saliha. Akazimina risasi kama tano hivi ambazo zote zilitoa mgongoni mwa yule mwanaume. Alipotaka kumwangamiza Saliha, kuna hisia ziliingia katika moyo wake, akajikuta akikumbuka kitu. Shemeji, hivi rafiki yako anachokifanya ni sawa kweli? Kipi hicho? Ananisaliti, alizungumza akilia. Anakusaliti kivipi? Na umejuaje? Ah, nimekutana na message za mawara zake, tena wengine wananipigia kwenye namba yangu na kunichamba. Naumia shemeji. Basi shemeji, nitazungumza naye. Akamtazama Saliha aliyekuwa kitaharuki mle ndani kujaribu kuelekea mlango akikimbia baada ya kumua mwanaume aliyekuwa naye. Hapo hapo akahamisha kumbukumbu zingine kichwani mwake. Zuberi, hivi unajua kama mkeo anakupenda sana? Na sijui kwa nini namsaliti. Unajua ndoa hizi zina siri nyingi sana. Hususan hao mabinti wakiwa katika uchumba basi mapenzi mengi, yani sex kokote kule. Akiamua kukupa basi anakupa mguu mpaka kwenye dirisha. Lakini ukimuoa watu basi yale yote anayasahau. Sio siri Saliha amebadilika. Ule mvuto kama awali hana kabisa saizi. Akashusha silaha yake chini. Taratibu akaichomeka kiunoni, akairukia kamba yake na kuanza kuteremka nayo kuelekea chini taratibu. Upande wa Joel. Joel baada ya tukio la siku ile hakutaka kabisa kuendelea kuishi katika ile nyumba aliyopanga.
Aliamua kutafuta nyumba nyingine. Asubuhi akiwa nje ya choo cha nyumba hiyo mpya kwake aliyopanga, aliweza kupokea salamu kutoka kwa binti aliyekuja karibu yake. Alipogeuza uso wake kwa yule binti aliyebize kushikilia kanga yake moja aliyoivaa, ambaye upepo haukuacha visa vya kuipeperusha. Safi, mambo vipi mrembo? Joeli akaitikia akimtazama. Poa. Si uiachie tu, akatania akitazama kanga ile iliyokuwa bize kushikiliwa. Yule binti akajichekesha huku akizungumza. Ai babu we, vingine havionwi, vinatia upofu. Si ningekuwa nishapofuka sasa. Ah, huwezi kupofuka kwa sababu bado hujaviona. Sijaona hiyo, lakini nilivyoona vinafanana kabisa na hiyo. Wala vipo tofauti. Kama hiyo ina bruto si sawa. Akazungumza Joel kusababisha binti yule acheke huku akizipiga hatua kuingia chooni. Ila ana mzigo tu. Joel akajisema akitazama sehemu za nyuma za binti yule. Mara, oya bro, sauti ya kiume ilimuita huku ikimshtua mabegani. Akageuka. Ah, vipi mwamba? Akazungumza mara baada ya kukutana mwanaume ndio aliyemshtua. Wakakutanisha viganja vya mikono yao iliyokunjwa ngumi. Fresh tu. Yule mwanaume akawa akiangaza angaza macho yake kule chooni. Akaanza kuzungumza huku akitoa kwa sauti ya chini. Mwanae, unajua si wote masela. Na masela sifa zao kusaidiana, au sio? Ndio. Basi mwanangu, mimi nakutoa mapema kwenye shimo. Usije ukatumbukia ukasema wana hawajaniambia. Huo utakuwa sio wana huo. Bora utumbukie ukiwa unafahamu. Umemwona demu aliyekufuata hapa? Si yule aliyeingia chooni? Huyo huyo. Sasa mwanangu, yule sio mtu kabisa yani. Kivipi? Nikuibie siri tu. Yule ni mtoto wa mwenye nyumba. Yaani ndio mwenye mamlaka hapa kwa sasa, yani ya kusanya kodi na kila kitu. Ila ana tabia fulani hivi, kila mpangaji mpeni bwana yake. Mimi mwenyewe mwanzo nilikuwa napiga, lakini nilipogundua kuwa ananichuna ndipo nikapinduka. Sasa boy, nakutahadharisha, usije kujikuta unatuma hadi ya kutolea. Oho. Mara yule binti akatoka msalani mule alipokuwa ameingia awali. Ndio hivyo mwanangu, wewe ukiniachia tabati hapa itakuwa poa sana. Akabadilisha mada upesi. Ah, sina hapa mwanangu, au sio? Ndio hivyo. Basi barida, akaondoka. Binti akamsogelea Joeli. Jirani, una urafiki na yule? Hapana, si wapangaji tu. Kama una urafiki naye acha. Ni mwizi hatari. Atakuibia mpaka vitu vyako vya ndani. Kwanza yule anacheza kamali kama hana akili nzuri. Huko ndiko anapomalizia pesa zake. Kwani afanye kazi? Awe na kazi ya ringe? Mpiga debe tu yule. Joeli akaguna. Akabaki asijue ashike la nani na aache la nani. Zuberi, upande wa Zuberi mume wa Saleha. Zuberi alikuwa akienda huku na kurudi kule. Alimtazama mkewe Bi Salia aliyekuwepo kitandani akijaribu kuficha hali iliyotokea usiku. Zuberi hakutaka kumhoji alikuwa wapi, lakini kitendo cha kumuona hai kilimshangaza sana, ili hari Mukambo alishamueleza kuwa amemaliza kazi. Akatoka chumbani humo na kuelekea sebuleni. Akaichukua simu yake, lakini kabla hajafanya lolote kengele ya mlangoni ikalia. Akauelekea mlango na kufungua. Macho yake yalitoka wanaume wawili waliovalia mavazi nadhifu. Karibuni, Zuberi alizungumza huku akiwatazama wale wanaume kwa makini. Samahani mzee, mimi naitwa Afande Sunday na huyu mwenzangu anaitwa Afande Rastam. Alizungumza mwanaume mmoja huku akifuatiwa na kutoa vitambulisho vyao. Zuberi alibaki akiwatazama kwa umakini kufahamu shida iliyowaleta. Tuna shida na mke wako. Kuna maelezo anatakiwa kayatoe kituoni. Amefanya nini? Handbag yake yenye vitambulisho vyake tumevikuta katika chumba cha hoteli kilichotokea mauaji. Hivyo tumemfuata kwa ajili ya maelezo. Hivyo vielelezo mnavyo hapo? Tayari vipo kituoni. Hebu subirini hapa sasa hivi nakuja. Zuberi alizungumza kwa kipiga hatua kuelekea chumbani. Askari wakabaki wakimsubiria mlangoni pale wakiwa wamesimama. Muda mchache baadaye akarejea akiwa na bahasha mkononi. Shikeni hii, naombeni kesi ishie juu kwa juu. Alizungumza huku akiwasogezea bahasha ile. Hapana, hii ni nje ya maadili ya kazi yetu. Sio kwamba mkeo ana kesi, ila yeye anaweza kutusaidia polisi kupata ukweli.
Askari mmoja akazungumza. Zuberi akarudisha mkono wake ule ulioshikilia bahasha nyuma, akawatazama askari wale. Nyinyi mnajifanya waadilifu sana eh. Sasa iweje wanaume mje mkamate mtuhumiwa wa kike? Askari wale wakacheka. Mmoja akageuka nyuma. Afande Lulu akaita. Afande Sap. Sauti ya kike ikasikika. Zuberi akatoa uso wake nje kumtafuta mtu aliyeitika. Askari wa kike mwenye mavazi ya kiaskari akajitokeza. Wakati huo huo Saria naye akiwa amevalia mavazi ya kimtoko akatokea eneo hilo. Afande, mchukue mtuhumiwa wetu. Askari wa kiume akatoa amri kwa askari yule ajulikanaye kama Afande Lulu. Lulu bila kuchelewa kaingia ndani na kumfikia Salha. Kuna nini? Mume wangu vipi? Salia akahoji akimtazama mumewe sambamba na askari wale kwa zamu. Twende dada, unatuchelewesha. Lulu akamchukua Salia aliyekuwa kwenye mshangao na kutoka naye ndani humo. Zuberi alibaki akiwa hajui nini afanye. Mnaelekea kituo gani? Chang'ombe. Askari wakaondoka na Salha. Zuberi akabaki peke yake. Akachukua simu yake na kuzitafuta namba alizozifahamu mwenyewe. Akaweka simu sikioni baada ya kuzipiga. Ikapokelewa baada ya kuita kwa muda mrefu. Mukambo, nini umefanya Mukambo? Akaanza na lawama. Umeshindwa kumuua Salia mpaka sasa yupo hai. Upumbavu wote na ujinga wa kiwango cha lami yani. Sasa sikia, nakupa masaa 24 Salia ameondoka duniani. Kama huyo mshenzi mwenzie. Kipindi Zuberi akizungumza na simu hiyo, kuna simu ilikuwa ikiingia. Akaipotezea hadi pale alipomaliza kuzungumza na Mukambo, akaitafuta namba ile iliyokuwa ikimtafuta, akaipigia. Haikupokelewa. Akajitupia kwenye kochi mithili ya mzigo wa mahindi uliotupwa sakafuni. Alikuwa yu mwenye mawazo kweli kweli. Hivi kinachokifanya ndio sahihi? Haya ndio malipo ya msaliti? Lakini mwanaume aliyesababisha nisaliti nimeshamuua. Hivi atanisaliti tena? Hapana, Salha hawezi kufa. Akanyanyua kwenye kochi hilo alipokuwa ameulaza mgongo wake na kuketi. Akaanza kuangaza macho yake kwenye simu yake akizitafuta namba za Mukambo. Akazipata na kuzipiga. Jibu likawa ni hazipatikani. Alijaribu tena na tena, lakini jibu likawa ni lile lile. Akainuka na kuelekea chumbani. Akabadili nguo alizozivaa na kuvaa zingine. Akatoka ndani humo. Akaelekea nje na kuingia ndani ya gari yake. Akawasha na kuondoka baada ya mlinzi kumfungulia geti. Safari ilikuwa ni kuelekea kituo cha polisi cha Ng'ombe. Jimmy alikuwa chumbani, wasiwasi ndio uliomvaa. Hata chuoni hakutaka kutokea siku hiyo. Alihisi kuna mtu anahitaji kumuua. Baby kimbia, watakuua, wamenikosakosa na risasi. Kauli hiyo ya Salia aliyekuwa akitoka mbio huku akihema kutokea kwenye chumba cha hoteli walichopanga usiku ilijirudia rudia kichwani mwake. Wasiwasi huo ulimjaa baada ya kupokea taarifa kwenye mitandao ya kijamii kuwa kuna mwanaume aliyekutwa akiwa amefariki katika kile kile chumba cha hoteli walichopanga yeye na Sarha baada ya kutandikwa risasi. Pembeni yake aliketi rafiki yake atambulikaye kwa jina la Gerard ambaye ndiye msiri wake. Du, pole sana Jembe. Lakini unahisi atakuwa ni nani? Yaani nashindwa hata kuelewa. Kwanza mwanaume alifuata nini mle na aliyempiga risasi ni nani? Au demo anachezesha wanaume wawili? Sidhani. Unajua mpaka sana najiuliza kama isingekuwa Viki kunipigia simu na kutoka ndani ya mle, singekuwa tunaongea mengine muda huu. Mimi nahisi demo aliwapanga wanaume watatu, halafu wote ilikuwa ni siku moja, ndio maana likatokea hilo. Sidhani. Sidhani kama Salia atakuwa mpumbavu asiye na akili kiasi hiki. Sasa haya majanga. Mara simu ya Jimmy ikaanza kuita. Alipotazama ilikuwa ni namba ngeni. Akaogopa kupokea, akabaki akiitazama tu. Pokea, Gerard akamsihi. Naogopa ujue. Yaani sijiamini mpaka sasa. Hebu leta nipokee mimi. Bwana, walitutaki hawana kujua nilipo. Acha ubwege, pokea. Gerard akaichukua simu ile na kuipokea. Akaiweka loudspeaker. Jimmy, upo wapi? Sauti ya kike ikasikika ikizungumza kwa kulalamika. Gerard na Jimmy wakatazamana. Nani? We Salha? Jimmy akapokonya simu ile kwa Gerard huku akihoji. Ndio Jimmy, upo wapi? Sauti ya kike ikasikika ikizungumza kwa kulalamika. Gerard na Jimmy wakatazamana. Ndio Jimmy, upo wapi? Nipo ghetto. Wewe je uko wapi? Nilikuwa polisi cha Ng'ombe kituoni, lakini kwa sasa nimeachiwa. Nimeazima simu hii kwa mtu hapa kituo cha daladala. Na kuomba nikukute. Nimeazima simu hii kwa mtu hapa kituo cha daladala. Naomba nikukute chuoni getini. Upo poa lakini? Ndio, fanya hivyo basi. Sawa. Simu ikakatwa.
Kituoni? Iweje akamatwe na yeye? Gerard akamwachia Jimmy swali hilo. Nadhani kuna vielelezo alivyoacha kwenye eneo la tukio. Mwanangu, kuwa makini asije ikawa mtego huo. Kweli eh? Kweli eh? Hebu twenzetu. Tutasimama ng'ambo ukutani kwa Abdalla alipo tukisikilizia amekuja na nani. Jimmy akazungumza kwa kivua t-shirt yake aliyokuwa ameivaa, akafungua begi lake na kuchukua ingine. Akajipulizia na marashi, wakatoka ndani ya chumba hicho. Jimmy akaufunga mlango kwa ufunguo kisha akaianza safari. Namuona hapa ameshatoka kituoni na sasa yupo Serengeti kituo cha daladala. Hakikisha hatoki na umfuatilie ujue anaenda wapi, na nakuja mdogo mdogo. Amepanda gari ya Mbagala. Ingia na wewe, lakini asikufahamu. Sawa. Yalikuwa ni mazungumzo ya pande mbili za simu ya Mukambo pamoja na Zuberi. Basi baada ya Mukambo kukata simu hiyo akairukia gari aliyopanda Salia ambapo ilikuwa tayari ilishatoka kituoni. Salia hakujua kuwa anafuatiliwa. Upande wa Mariam. Baada ya kupita siku mbili akiwa hajitambui, kidogo alipata uwena kuanza kuchezesha mkono, hatimaye akazinduka. Akaanza kuangazangaza macho yake kila kona ya chumba alichokuwepo. Ilikuwa ni hospitali. Mara alimwona daktari akikatiza karibu yake. Dokta, akaita kwa sauti ya chini huku akijaribu kujinyanyua. Alihisi maumivu makali kutokea tumboni. Dokta akamsogelea. Oh, umeshaamka eh? Pole sana. Daktari alizungumza huku akimsaidia kuinuka na kukaa kitako. Akakaa kitako. Ehe, wajisikiaje? Daktari akamwachia swali hilo. Naendelea vizuri tu. Kwani nipo hapa na nani kanileta? Akadondosha swali hilo kwa daktari. Daktari akaachia tabasamu. Naona ungeendelea kupumzika kwanza, ukipata nafuu nitakueleza. Lakini kifupi ulifanyiwa upasuaji mkubwa baada ya kufanyiwa vipimo vyote na kuta una tatizo. Ila tu ultrasound kuonesha una chuma ndani. Basi tulipofanya upasuaji ndipo tulipokuta umemeza funguo. Mungu wangu. Ila usijali utapona. Pumzika. Daktari akazungumza kwa kijiandaa kuondoka. Lakini daktari, nani alinileta hapa? Usijali, pona kwanza nitakueleza kila kitu. Daktari yule wa kiume alizungumza huku akiondoka na kumwacha binti yuko peke yake. Upande wa Chris. Moyoni mwa kijana mstaarabu Chris bado Herena aliendelea kujichola. Kila kitu kwake kikawa hakiendi, shauku ya kutaka kufikisha hisia zake kwa mwanadada huyo zikajijenga. Ikabidi amuombe dada yake awakutanishe na binti huyo ili aweze kufikisha hisia zake. Mariana hakuwa na pingamizi. Akaruka hewani na kumtwangia Helen na kumwomba wakutane maeneo ya chuoni CIA atakapopata muda. Kwa kuwa Helen alisema hana sehemu yoyote ya kwenda kutokana na kuwa katika likizo fupi, hivyo wakaadhimia kukutana asubuhi. Hilo likapita. Upande wa Ima. Viki mpenzi wangu, mbona siku hizi nakuona umebadilika? Ule ucheshi umepungua na hata furaha sikuoni nayo siku hizi. Uso umechoka, kulikoni? Ima alimtupia swali hilo Viki wakiwa mgawani chuoni wakipata kifungua kinywa. Ima, Viki akaita baada ya muda mrefu wa kukaa kimya akitafuna alichokuwa akitafuna. Niambie mpenzi, nikikwambia utanielewa? Kwa nini sielewe? Ni ahidi utalipokea vizuri na utaendelea kunipenda. Hata uniambie una ukimwi siacha kukupenda. Je, kuna koboganda kutisha zaidi ya hilo? Viki akabaki akitabasamu huku akimtazama Ima. Upande wa Salha. Baada ya gari kusimama kwenye mtaa wa makutano ya barabara ya Kilwa Road na Mandela kwa muda mrefu, ndipo Salia akafanya maamuzi kama walivyofanya abiria wengine washukao vituo vya karibu kutokea hapo. Akashuka ndani ya gari, akatazama usalama na kuanza kuzipiga hatua kuelekea chuoni akipita upande wa kambi ya jeshi. Umemwona sasa yule pale? Nenda pale pale ukamwombe muongee naye, ikiwezekana mteke uondoke naye kwake, maana ngoja ngoja hii.
Utajikuta too late. Alizungumza Aisha aliye ng'ambo ya barabara karibu kabisa na geti la chuo akimweleza Zuleha. Lakini si upo na mwenzie pale? Haijalishi, wewe nenda bwana. Mbona unakuwa mzito? Utaniboa ujue. Basi basi shoga, ngoja niende. Zuleha akaanza kuzipiga hatua kimadaha kuvuka barabara kuelekea upande aliposimama Jimmy na Gerard. Akasimama akisubiri magari yakate. Akavuka baada ya upenyo. Aisha akajirudisha nyuma tayari kwa kuingia ndani. Mara, Aisha, Aisha, kuna sauti akasikia ikiita jina lake. Akasimama. Akageuka kule sauti ilipotokea, ndipo upande wa kaskazini mwa chuo hicho, upande wa kuelekea katikati ya jiji, macho yake akamwona binti aliyekuwa akija kwa pozi za kike. Akatabasamu, akaachia tabasamu. Jamila akazungumza kabla ya kukumbatiana, wakaachiana. Za masiku, maana tupo chuo kimoja lakini hatuonani. Tangu wame hosteli ndo basi kabisa, alizungumza Aisha. Mwenzangu, si unajua tena mambo moto. Mwenzako nimekeri kozi ya physiology. He, physiology nye anawafundisha nani? Yule tisha bisho bisho hivi. Ima? Huyo huyo. Ha? Sasa ndo anakupa mawazo? Aisha akazungumza kwa kianza kuzipiga hatua kuingia ndani ya geti la chuo. Sawa, kwa nini siwe na mawazo wakati nimekeri? Hivi hujamjua tu yule teacher? Mpe tu kilichopo katikati ya mapaja yako yanaisha. Na tena uwezo ukafeli tena kwenye kozi yake. Sisi ndo siara wetu basi. Ukijiona tu ujisikie kusoma, unamfuata, unampa mambo, anakuwekea mkeka safi, maana ndio anayepanga kozi za kidarasa. We, usiniambie. Ndo nakwambia hivyo. Mbona nilikuwa sijui? Ndo hivyo, changamkia fursa. Yaani si darasani kwetu ukiona mdada anafeli basi ujue anajikuta mgumu. Ndio maana kila mwaka tunamtaka huyo huyo. Yaani kwenye coursework anatubeba sana, sisi tunapambania yui tu. Kumbe ngoja basi nichangamke. Kwa nini Zubeir wakati silaha nayo mwenyewe? Eti si ndo hapo. Wakacheka, waguanisha viganja vya mikono yao. Sasa Aisha, takutafuta baadaye tuzungumze, kuna issue nataka tuzungumze. Mbona wanipa kimuhemuhe? Issue gani hiyo? Usijali shoga, nitakutafuta na wahi kipindi. Jamila alizungumza akizipiga hatua akiachana na Aisha. Jimmy mwanangu, unamuona huyo demu? Nani? Zureha. Kumbe anaitwa Zureha. Ya, basi namkubali kinyama yani. Alivyo alivyo natamani hata siku nimuinamisha nishikilie kile kiuno chembamba. Unangoja nini sasa? Pambania kombe. Hawa watu tumeumbiwa sisi. Usipopiga wewe wenzako wanapiga. Kwa hiyo upaswi kwenda nao polepole hata mara moja yani. Kwanza wenyewe wanapenda amsha amsha. Yalikuwa ni mazungumzo kati ya Jimmy na Gerard wakimtazama Zureha aliyekuwa katikati akisubiri. Yalikuwa ni mazungumzo kati ya Jimmy na Gerard wakimtazama Zureha aliyekuwa katikati akisubiri magari yapungue avuke upande wa pili. Sijui kanaenda tauni, Gerard akazungumza bado akimtazama. We pambania mwanangu. Kwanza shemeji yako huyo. Jimmy alizungumza kwa akimtazama. Jimmy akazungumza kwa kitazama upande wa pili. Jimmy akazungumza kwa kitazama upande wake wa kushoto wa kutokea mjini alipomuona Sariha. He, kadem kanaota nini? Kamejeje kama sisi tutakuwa hapa? Huoni magari yamesimama pale ya kutokea Ubungo? Nadhani ameshuka anatembea mdogo mdogo. Sariha akawafikia, Zureha naye akawa tayari ameshavuka. Zureha alipoangaza uso wake mbele, alikuta Jimmy akikumbatiwa na Salha. Akasimama akiwa ameganda na roho ikimuuma. Mchomo mkali wa wivu ukauvaa moyo wake. Lakini mchomo ule ukaondoka baada ya kumwona binti akimkumbatia na Gerard pia. Akachukulia ni kawaida. Akaendelea kuzipiga hatua kuelekea. Zuu! Gerard akaita kwa mbwembwe akimtazama Zuleha aliyekuwa akipambana na upepo kuzuia gauni lake fupi lisifunuke huku akitembea hatua ndogo ndogo. Sarah alishtuka baada ya kusikia jina lile likiitwa. Mapigo ya moyo wake yakaanza kumwenda kwa kasi. Akageuka kwa nguvu. Yakatulia baada ya kukutana na binti na Sizu amfikiria yeye. Alijua ni Zuu, yaani Zuberi ambaye ni mumewe. Zuleha akawafikia, akasimama upande aliyopo Gerard na kumpatia mkono. Mambo safi mrembo Zuu. Naona nameremeta. Gerard akachombeza. Nameremeta wapi? Mambo dada, akazungumza akimsalimia Salha. Poa, Salha alijibu kimkato akisogelea aliposimama Jimmy. Jimmy mambo. Zuleha akamsabai Jimmy akitabasamu usoni huku moyo ukiwa unamwenda kasi kwa uoga wa kumkabili Jimmy. Salama Zuleha, vipi? Safi. Hayo yakiendelea, Mukambo wala hakuwa mbali. Alisimama hatua chache waliposimama wao huku akiwa amewaelekezea mgongo.
Alitoa simu yake na kuzisaka namba fulani, akaiweka simu yake sikioni. Baada ya kuzipiga ikapokelewa. Sasa kiongozi, nipo karibu naye. Ameshafika chuoni na amekutana na wanaume wawili hapa. Hawa wanaume ni akina nani? Sauti kutoka kwenye simu yake ikasikia kupitia kwenye simu ya Mukambo. Siwafahamu kiongozi. Basi hakikisha unafahamu alipoelekea ni wapi. Mimi nimepigiwa simu hapa, yule rafiki yangu Dani yupo hospitali amevamiwa na kupigwa risasi. Oh, pole kiongozi. Mimi nitakula nao sahani moja. Makini, angalia sikushtukie. Ah, niachie mimi. Akakata simu. Akasimama akitazama kwa kuibiaibia walipo watu wake akiwawinda. Baby, naomba tuondoke katika eneo hili. Tukatafute sehemu tuzungumze. Ikiwezekana tutafute namna ya kuweza kupata passport ndani ya siku chache. Salha alizungumza akimtazama Jimmy. Okay, poa, tuondoke basi. Jimmy akazungumza kwa kushikilia mkono wa Salha tayari kwa kuondoka eneo hilo. Akamgeukia Gerard. Sasa Jela, niambie. Sio tukuache na mtoto mzuri hapo. Uendelee kumwimbisha taratibu taratibu. Nikikutana naye tena sitaki nisikie akiniita Jimmy. Nataka nisikie ananiita shemeji. Jimmy alizungumza kauli bila kujua ni kwa kiasi gani alikuwa akichoma moyo wa Zureha. Aminia, Gerard akazungumza akimpatia mkono wake wa kulia Jimmy. Jimmy akaupokea na kugongesha mabega yao. Baada ya hapo Jimmy akamshika bibi wake mkono na kuanza kuzipiga hatua polepole kuondoka eneo hilo. Zureha aligeuka na kuwapiga jicho. Sasa mtoto mzuri Gerard alizungumza huku akimshika Zureha bega. Zureha akageuka, akamtazama Gerard kwa dharau kabla ya kuachia fonyo. Kisha huyo akaondoka zake kuelekea kilipo chuo. Zu, Zu, Gerard akaita huku akimkimbilia, lakini Zureha hakusimama. Pumbavu kabisa wewe, Gerard akajisemea huku akisonya sonya. Ah, lakini hajawahi kukubali kirahisi rahisi hawa. Ngoja niende naye mdogo mdogo tu, akazungumza huku akimpotezea. Mukambo alipita pale akiwafuatilia Jimmy na Salha pasipo wao wenyewe kujua. Upande wa Ima na Viki. Hebu niahidi tena kwa utafurahi. Viki, kwa nini sifurahi? Nakupenda yani hata ukiniambia unataka uzimiliki nguvu zangu za kiume ziwe za kwako basi nitafurahi tu. Ima akazungumza kiutani kusababisha Viki acheke. Akaanza kucheka baada ya kicheko kuisha. Ima, mimi ni mjamzito. Viki akazungumza akimtazama Ima usoni kwa jicho la je, atapokeaje? Ima akabaki ameganda na pozi la tabasamu lilojengeka usoni mwake awali likaanza kufifia taratibu. Kuna kumbukumbu zilimjia katika kichwa chake. Baby, mimi nataka kuzaa. Napenda nami niite mama nione mtoto wangu mwenyewe. Ni muda sasa kwenda hospitali kuonana na daktari wa afya ya uzazi. Aliyakumbuka vyema maneno hayo yaliyotoka katika kinywa cha mwanamke aliyemweka moyoni mwake kwa asilimia kubwa na kupanga naye mipango mingi ya kimaisha. Maua. Moyo wake ulimjaza na kuamini ipo siku atakuwa mke wake wa ndoa. Sawa baby, tutaenda usijali. Mawazo yalienda mbali hadi alipofanya uamuzi wa kwenda peke yake kwa asili kwa daktari ili ajigundue kwanza. Alipofika huko na kujieleza, alichukuliwa vipimo. Majibu ya vipimo hivyo vya kitabibu vilionyesha kuwa yeye hana uwezo wa kuzalisha hata kutumia dawa gani, kwa maana alikuwa ni mgumba wa maisha. Aliyapokea kwa masikitiko majibu hayo. Baada ya wiki moja tu kupita, alipokea taarifa kuwa mpenzi wake Maua alikuwa ni mjamzito. Hakuelewa inakuwaje, aamini vipimo vya kitabibu au amwamini mpenzi wake wanaoshare kila kitu? Alibaki njia panda. Ndipo wazo la kubadilisha hospitali likamjia. Akafanya hivyo kama hospitali 4, lakini majibu yalikuwa ni yale yale, utofauti ukiwa ni mdogo tu. Wengine walisema tatizo lake linaweza kutibika kwa siku za mbele kwa tiba za asili, huku wengine wakisema halitibiki kabisa. Kichwa kikajaa moto. Akarudi nyumbani kwake alipopanga. Sebuleni hakumkuta, ndipo alipoamua kuzipiga hatua polepole kuingia chumbani huko. Kwa kuwa aliingia kwa kushtukiza, alimshtua Maua aliyekuwa akichati kupitia simu yake. Akairushia pembeni. Vipi mume wangu? Akahoji akijiinua kitandani alipojilaza na kuketi kitako. Ima akaketi kitandani karibu yake. Safi, relax mke wangu. Bado Maua alionekana yu mwenye wasiwasi. Maua akabaki akimtazama Ima. Maua. Maua akashangaa baada ya kuitwa jina hilo. Hakuwahi kumsikia mpenzi wake huyo ambaye walikuwa wakiishi kama mume na mke akimuita jina lake zaidi ya majina ya kimahaba.
Hani, umenitaje? Maua, Ima akarudia kwa msisitizo. Maua alibaki kimya. Unaweza kuniambia hiyo mimba ni ya nani? Akahoji kwa msisitizo. Maua akashangaa. Darling, maswali gani unaniuliza? Nauliza hiyo mimba ni ya nani? Ima akarudia tena huku safari akipiga piga kwa ngumi aliyoikunja kwenye godoro. Hali ile ilisababisha Maua arudi nyuma. Yaani hata sikuelewi leo mpenzi. Ima akapanda kitandani pale kwa jazba na kuirukia shingo ya Maua. Akamkaba shingoni hapo na kuuliza hiyo mimba ni ya nani? Akarudia tena swali hilo huku akiuma meno yake kiasi cha kutoa sauti ya kusagana. Ni ya kwako Ima. Maua akajibu kwa shida huku bado shingo yake ikiwa imekamatiwa. Ima akazidi kuibana shingo ya Maua kiasi cha Maua kuyatoa macho yake nje baada ya jibu hilo. Utaniambia leo. Alipomwona akipuputika kuomba msaada akamwachia. Haya, niambie hiyo mimba ni ya nani? Maua alibaki akijikoza. Ndipo Ima akapata wazo la kuichukua ile simu. Alianza kuangalia ni jumbe zipi alizokuwa akichati na alikuwa na chat na nani. Akaanza kupekua ujumbe mmoja baada ya mwingine. Ndipo alipogundua kwenye jumbe zile ni kweli ule ujauzito sio wa kwake na baba wa ujauzito huo yupo. Akamtazama Maua akitetemeka kwa hasira. Kwa nini umefanya hivi Maua? Akahoji kwa sauti ya upole huku akilia. Huo ni mwisho wa sehemu ya 4 ya simulizi yetu nzuri, Maajabu ya Mapenzi. Wewe huwezi kumpa mtu mimba alafu mkeo ana mimba na anakuambia ya kwako. Ni maajabu tu ya mapenzi. Mimi na wewe tukutane katika sehemu ya 5 ya simulizi nzuri tukiwa tunaendelea, ni hapa hapa ndani ya YouTube channel ya Simulizi Mix. Kumbuka mtunzi ni Hans Maslin na msimuliaji wako ni mimi Director ON.